Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy. Karibu kwenye LilOmmy TV na nipo na mrembo socialite kutoka 25 Flow, Nairobi, Kenya, Huddah. Mambo vipi?
Mambo poa, nipo mzima kabisa.
Nzima? Karibu sana Bongo.
Asante sana. This is my home, najua eh? So niko nyumbani yani.
Ukiwepo Bongo, ukiachana na weather, ni kitu gani ambacho unakizimika sana hapa ambacho unakipenda?
Kitu napenda chakula, watu, they have very good heart. Yeah, pia the men in this country, they're very nice. Yeah.
Who do you have in mind? Nani ambaye unaye kichwani first first, mwanaume ambaye unasema wanavutia sana Bongo?
Kuna wengi tu. Yeah, so I don't have a specific one. Yeah, kuna kama watano hivi ama sita, 10, don't know.
Okay, give me top 5.
Top 5.
Inaweza ikawa isiwe hata kwenye order, at no particular order.
Tuanze na LilOmmy basi.
Oh yeah?
Yeah.
Mzazi MVP.
MVP, half man, half amazing. Yeah. Wengine wote tuache. Yeah.
Okay, sawa. There was an kitu ambacho kilitokea like last year, I don't know, nyuma kidogo, ambapo Jux na V walikuwa wako wame break hivyo, wako off niite, na ikatokea kuona kama unamzimikia Jux, his fashion and all that. Ukiachana na hapo pia ukasema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ulishawahi kudiriki kwenda DM. Ulimwandikia nini?
Kwanza hata si mimi nilienda. I think he started, alafu unajua mtu akikuDM so unamjibu tu sometimes, yani if it's somebody mwenye anajulikana ama unamjua. So we talked for a bit, lakini we never met because mimi that time me I thought maybe ako kwa relationship na mi sipendi, I don't sipendi kuona wanaume wako kwenye relationship. I'm very jealous na napenda yani vitu vyangu ni vyangu. I don't share. Yeah.
Sasa nataka nielewe ulivyoenda DM kwa Jux ulimwambia nini?
No, tuko naongea tu, the guy has style, man. Ana style, anajua kuvaa and at first hata sikuwa najua ni Mtanzania. I thought he was maybe from somewhere else. Yeah.
So ulimwona tu kwenye Instagram.
Yeah, pale.
Lakini hamjawahi kukutana in person.
No, we've never met in person. Yeah.
Kumekuwa na watu wengi kutaka kuelewa status yako, like Huddah ana date na nani and stuff like that, na mara nyingi umekuwa haushare sana, na wengine wanaanza kuja kuwa na maswali mengi, labda anamficha au vitu vya namna hiyo. Kwa nini unakuwa unapenda kuweka hivyo, like kuto kumshare mpenzi wako, na kama yupo au status yako iko vipi?
Mi sipendi yani because I feel like that's very personal, unajua, alafu pia at the end of the day, unajua, there's too many fish in the sea, man. So unaweza kuwa yani umeexpose mtu ujue labda there's another one that mwenye nafaa kuwa yani the future, alafu una muexpose mtu yani for the time, because mara mingi yani this relationship si ina last for life. If you're not my husband, mbona nikupost, unajua, it doesn't make sense. So yani until yani ifikie pale yani I know this is my husband, tunakuwa na watoto naye, then I can post that one. Lakini hizi tu za mchezo mchezo, no time, man.
Unatamani siku moja kuja kufunga ndoa, labda kuolewa na vitu vya namna hiyo? Umemention hapa kama sio husband wake, I mean husband wako huwezi kumpost.
Yeah, definitely. Yani hiyo ni kitu I always think about because at the end of the day I feel like yani hiyo maisha after hii life naishi sasa hivi, nikifikia kwa hiyo yani nimeolewa na watoto, that life naona itakuwa ni maisha ingine yani a very nice life. Yeah. So I always think about it because kila mtu lazima, I want to live my full life. Yeah.
Kuna watu wanaume wanakuibukia wanakupropose.
Wengi sana. Yeah, but yani unajua like lazima kuwa unajua, I feel like you choose your own destiny. So utajichagulia wewe yani how you want your story to end. So when I propose, lakini I don't see them in my future yani.
Kwa nini?
Just kwa sababu yani nikiwaangalia yani I just feel like watu wengine yani wana mchezo mchezo, yani unamuona ule Huddah lazima nikuwe mimi ndio yani I've put this girl nimemtuliza, and I don't want that. Sitaki kuwa yani kama competition. It has to be coming from the heart. Yeah.
Umesema pia unatamani kupata mtoto Tanzania.
Yes, siwezi mind because it's just ni hapa tu next, yani navuka tu border. Hamna kwenda mbali, sijui 5 10 hours flight. Nataka collab yani ya TZ na Kenya itakuwa noma.
Lakini kuna mtoto umemuadopt, ya, na unamlipia ada, something like that na nini. It seems like una moyo fulani hivyo pekee na unapenda sana watoto. Nini kilitokea mpaka ukaamua kumadopt yule mtoto?
Nilimuadopt mtoto because most of the time mimi naona, I feel like watoto yani it's like ni kama yani kwa hii dunia kids kuna kitu wanajua, so they're very fragile. Na nilikuwa naona watoto wengi hawana wazazi wake huyo mtoto hawakuwa wanaweza ku afford kumpeleka shule, so kila siku kuwa namuuliza mtoto like, "Well, do you want to go to school?" Anasema yani ulikuwa unamuona yani dream yake sana, she really wanted to go to school. So nikamchukua tu, bado ako na mamake, lakini I still pay for the school and stuff like that. Napenda watoto sana, na foundation yangu, HUDDAH Foundation, when I started my HUDDAH Cosmetics kwanza ilikuwa yani so that most of the money, half of the money nikipata inaenda kwa foundation yangu ya kuwasaidia watoto wengi sana wale hawajiwezi, like disabled and stuff like that. Yeah.
Ulivyotoka BBA ilikuwa ni Star Game by then nakumbuka, ya? Something like that. Ile ni first week tu ulikuwa evicted. Baada ya pale watu wakaanza tena kuja kusema maneno mengine walivyokuwa wanakuona kwenye mitandao na muonekano wako, wengi wakaanza kusema umetengeneza muonekano wako, kifuani, nyuma, nini, watu wakasema umetengeneza muonekano wako. Ina ukweli kiasi gani?
Unajua watu like I always say, mimi naambianga watu talk is cheap. Unajua, na talk is cheap, kila mtu yani anaweza ongea because you can afford to talk. So mara mingi watu wanaongea sana, lakini kifuani, because nilikuwa na mdate mtu na alikuwa anapenda maziwa makubwa, lakini me I was very flat, so ikabidi tu yani that's the only thing lena nikafanya, that's all, yeah. Nyuma, I say nyuma yenyewe ningefanya basi ningefanya kuwe kubwa, lakini sasa this is just small size in laptop, iPad.
Oh yeah.
iPad size.
Lakini mara nyingi pia kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram unakuwa kama unaonesha onesha hivi na nini.
Unajua, because me I love my body so much, yani mi kama ingewezekana yani utatembea uchi, mimi ningekuwa natembea uchi daily.
Oh yeah.
Ningekuwa yani sivai chochote. Yeah, because I love my body, so I'm very confident with my body.
Lakini kifuani ni kweli, nyuma hiyo ni story tu watu walikuwa wanatengeneza.
Omis, unaona hii yani size sasa ukifanya utafanya size kama hiyo, unafanya kubwa zaidi yani. Yeah.
Kiuno chako unaonekana unapenda sana kukiposti na sometimes huwa unalala kwenye kitanda hivi, unakata mauno fulani hivi na nini, na unasema kiuno chako ni kidogo sana. You're proud of that, huh?
Yeah, because my waist is small and I think because najua kukata kiuno mbona nisionyeshe. I think that's one of my little talents. Yeah.
Oh yeah. Ni talent yako hiyo.
I know, like, anyways, I like to dance. I like to wind my waist, and I love my waist because it's small. Naogopa sana tumbo. So when I look at myself in the mirror asubuhi and I see it's small, I'm like, oh my God, I can't believe this is here.
Kumekuwa na niti kama accusations kwako na nataka tusikie leo kutoka kwako, unanipata. Mara nyingi watu kwenye mitandao wanakuwa wana majibu yao tayari, wao wanakuwa shatunga mtihani na majibu walishayapata wao. Ni vizuri tukasikia kutoka kwako, na kama uta come out, I think itakuwa ni kitu kizuri. Mara nyingi unapokuwa unasafiri, unaenda huko, wanakuona huko nchi za nje, una ball life ya kizazi nini, kwenye mayacht, kwenye hizo magorofa, hotel life sana, zile beach life na nini, na wengine wanakuwa wanasema ni deals ambazo unakuwa unapata kwa wanaume, wanakutumia mkwanja and stuff like that na nini. Is that true?
Honestly, that's not, I mean, at some point, kitambo, unajua, because I was dating somebody who was very wealthy. Alikuwa ni vice president wa country fulani. So yani, at that point, ilikuwa yani, tulikuwa, it was, he was the one who was doing that, unajua. Lakini finally, unajua, after that, I dated somebody else who was a footballer in a very big team. Na kama kawaida, I don't post my shit, so nobody anaweza kuwa anajua. So walikuwa wananisaidia, lakini finally unapata mwanaume wa kusaidia for so long, akiona tu yani kazi yako tu ni raha ni nini, hakuna mtu anataka yani anapatiana tu hela na aoni anything you're doing. So they stopped giving me money, so I had to find a way to get to do my own thing. So ndo nikaanzisha mimi HUDDAH Cosmetics, and that's what has been feeding me all this time. Yeah, so ukiniona sasa hivi kwenye yacht ni nini, I'm paying my own shit, man. Hakuna mtu ananilipia chochote.
Hakuna mwanaume wala nini.
Hamna mwanaume. Yeah.
Na kwa sababu hata hii pia ya
Calling myself king now.
King na wengine pia wanaona kama vile like labda tu unaamua kuitengeneza kwa maana ya ni kucover, ni cover up.
King, yeah. Watu wanaweza sema chochote wanataka kusema, lakini at the end of the day, it's not a cover up. Mi ndo najua. Alafu unajua pia kwa hii dunia you shouldn't really give a fuck so much about what people say about you or what they think, because they immediately ukianza kujali sana mambo ya watu, you'll never go forward. Yeah.
Ulikuja Bongo ile last time kwenye ile white party, na this time pia umekuja kwenye hii ya Harmonize Kus Night, Kusi Night, na pia umekuwa mara nyingi unakuja unafanya kazi na WCB, lakini ile ya white party ulifika mpaka Bongo, alafu kwenye party yenyewe pale Mlimani City kwenye venue hukutokea, na wengine tena wakaleta maneno kama kawaida. As far as jina la Huddah tu likitokea, maneno haya yanakuja. Wengine wanasema labda ulienda vitu vika happen na the rapper kutoka South Africa AKA, ndio maana hukuweza kutokea and stuff like that.
Kwanza mimi AKA, yani I've never met the guy. Nimetaka sana ni meet hata, because kitambo I used to like his music. I used to like his style, yani swag yake na kila kitu, but I've never met him. That day nilikuwa hapa and what happened? Nilikuwa tu I was in another party. Then mambo tu yani ikakuwa too much partying, so I was kind of tired. Yeah, so that's why I didn't show up. Yeah.
Nataka pia nipate perspective yako if you can share though. Naelewa we na Diamond mmekuwa ni watu wa karibu, mnafanya kazi kwa pamoja and stuff like that. Na pia naelewa Zari, nilikuwa naona your love between you, na hata ulivyokuja hapa last time kulikuwa kuna hizo mapicha na nini, na ulikuja hapa pia kusupport hiyo hiyo ya white party ambayo imekuwa naifanya Tanzania, Uganda, na mara nyingi inaonekana kama mna vibe. Ulivyoona ile siku ya Valentine's Day Zari ameposti ua jeusi ku break up na Diamond, ikiwa hawa ni kama washikaji zako, rafiki zako, wewe uliipokeaje na break up yao unaizungumziaje?
When I saw ati sijui ame break up or something like that, nilifikiria maybe probably Diamond labda alimwacha kitambo, alafu sasa akaona yeye maybe akuja aitoe, yani kae squeen kama yeye yani, because pia mimi I don't like to be a loser, so that's what I felt. Lakini also unajua yani kama mwanamke mimi especially mimi na wivu sana when I'm in a relationship, sipendi kumwona mwanaume wangu na mtu mwingine. So I can imagine Zari yani alipoona Diamond ana mtoto labda na Hamisa or something, so kitu kama hicho yani inaweza kuuma sana, especially if you love somebody. So I understood, nilikuwa najua yani as a woman, me too, I'd do something like that. Yeah.
Umekuja hapa na viatu vya njano na mara nyingi sana pia unapenda kuvaa nguo za njano most of the times, lakini naelewa before pink was your favorite color, na hata pia una ile Range Rover Vogue moja ya moto sana, mbele imeandikwa pia HUDDAH ya pink. Kwa nini this time yellow na pink pia imekuwa ina represent nini? Hizi rangi mbili zimekuwa zina represent nini kwa HUDDAH?
Yellow sana sana because I feel like inanitolea personality yangu. Nguo or colors really matter in life. Ukivaa black sana sana una attract negative energy. I read a lot, so najuanga hizi vitu. But I also like the sun so much, and I feel like yellow represents the color of the sun and stuff like that. Pink is my brand because I'm still a child inside my heart. Yeah, na utoto fulani ndani yangu, so that's why the pink comes out. Yeah.
Ndio maana inakuja tena Boss Chick.
Okay, boss chick, because I'm a boss man. Yeah.
Moja kati ya kitu kingine ambacho pia kilikuwa ni watu walikipenda especially kwenye Instagram, ile Rick Ross alivyoshare picha yako kutangaza nadhani kama balozi wa Belaire na nini. How did it go kwanza your deal? Is it going on?
That deal, I was not on social media for like 5 months. Nilikuwa nimetoka Instagram like 5 months. I mean, the whole social media. Those deals, most deals mingi nilikuwa nimeshamaliza contract now, and Belaire pia we finished the contract, so we were supposed to renew the contract, lakini ikakuwa yani wameshapenya kwenye market, so they don't really want to add the fee or something, so nikaona tu niachie, lakini it was nothing but love. Yani Rick Ross kupost, we used to talk, tulikuwa tunaongea sana. Akakuja Kenya, but I was busy, so we didn't get to meet. Yeah.
I was there pia hata kwenye zile private party na nini, didn't see you.
I was busy with my man, man. I was in a relationship then.
Sasa hivi imesha break up.
Yeah, yangu inakuanga tu ya muda.
Jamaa alikukataza kabisa, akajua hapa Rick Ross akija hapa Nairobi hapa na yale mapost ya Instagram anaweza kamvuta HUDDAH.
Yeah, kwanza yani that's yani very insecure, yani very insecure man. Alikuwa na wivu sana. Akiona tu hata mtu anakusalimia, anaona yani why, unajua. So I just had to keep my shit on the low. Yeah, so that's why siku meet Rick Ross. Nilimwambia lakini we talked, nikamwambia I'm not in Nairobi, and I was, yeah.
Umekuja Bongo na umesema like labda uko single na vitu vya namna hiyo, na labda umeshakuwa na relationship kadhaa Nairobi labda na maeneo mengine, na labda zingine zishawahi kutokea Bongo, I don't know. Ushawahi kudate kwanza mtu yote Bongo?
Nishai ehe. Eh.
That kiss ya Harmonize.
Actually, we didn't kiss. Ukiangalia video tuko kiss, yani tulikuwa tu tuna hivi vile tunaongea and then nikamshika tu kandevu kake. That's it.
Akawaka.
Labda aliwaka.
What happened? Yani kwa nini ilikuwa hiyo hivyo vibe na nini? Watu walipigia mstari na pia hata sasa hivi wanasema inawezekana hata hii event pia HUDDAH vitu vika happen.
Vitu vikihappen, at the end of the day I'm single, so yeah, I can enjoy myself. Lakini that time ilikuwa yani tulikuwa mimi, Zari, Diamond, we were having a thing in Johannesburg. So, and Harmonize was there too, alikuwa na shoot video. So when he came there, tukakuwa tu marafiki and tuka nini tu on Snapchat. And now kila mtu, unajua, like you said, mahali HUDDAH jina yake inatokea, everybody has different opinions about what's going on. Yeah.
Sawa, sasa nilikuwa nakuuliza inawezekana kwa Bongo akatokea mtu yoyote yule ambaye labda probably you are looking at, huyu jamaa akinigusa tu naingia. Who is it?
LilOmmy.
Ha. Apart from me.
I don't know, honestly speaking. Lazima yani niangalie sana. Yeah.
Mkwanja lazima awe nao.
Most of the time, unajua mimi napenda, I love the good life, man. Siwezi danganyana because yani hakuna haja tudanganyane. At the end of the day, kila kitu, nguo unavaa nini, everything you have, hii kitu unanunua, you need money. So hatuwezi danganyana ati oh, sijui ni mapenzi naishanga. So yeah, hela ya maana. Yeah.
Bado naendeleza mastori na HUDDAH na hii hapa ni time ya mwisho mwisho tunamalizana naye. Sasa hivi ni maswali ya yes, no, ndio au hapana ya. Are you ready for this?
I'm ready for it. I'm not sure if I'm ready for it. Yeah.
Ni kweli ulishawahi kudate na Harmonize?
No.
Ni kweli ulishawahi kudate na PREZZO?
Yes.
Ni kweli ulishawahi kudate na Octopizzo?
No.
Una mpenzi?
Sina.
Una mtoto?
Sina.
Unatamani kuolewa?
Of course. Yes.
Ni kweli ulishawahi kudate na Davido?
No.
Ni kweli ulishawahi kudu na Davido?
No.
Ni kweli ulishawahi kudu na Wizkid?
No, yes, no.
No, yes, no. Ni kweli ulishawahi kudu na Wizkid?
That's very difficult.
It is not difficult, it's just a yes or no.
No.
Unaweza ukatoka nje bila makeup?
Oh, definitely, yes. Yeah.
Sawa, kama una chochote pia unataka kushare kwa the fans out there.
Fans out there, nataka tu kuambia yani mnisapotie mimi biashara yangu ya HUDDAH Cosmetics, yani ndio watu waache kuniekelea ati kuwa wanaume wananisaidia au wanisaidii na lolote. I'm just mimi yani nang'ang'ana, mimi ni mpambanaji, so mwende kwenye Instagram @HUDDAHCosmetics and support my products.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV, pakua LilOmmy app, check me out kwenye Instagram, Facebook na Twitter @lilOmmy. Nimepiga story na socialite kutoka 25 Flow Nairobi, Kenya. HUDDAH, you already know.